Tukisalia na hayo, baraza la magavana humu nchini limeelezea wasiwasi wake kuhusu jinsi kaunti zimejipanga kukabiliana na uwezekano wa virusi vya korona. Katika kikao na waandishi wa habari, baraza hilo chini ya uenyekiti wa gavana wa Kakamega Wyckliffe Oparanya sasa linaitaka wizara ya afya kutoa mafunzo kwa madaktari zaidi katika kaunti zote 47 kuhusu mbinu za kushughulikia na kudhibiti virusi hivyo. Aidha, onyo limetolewa kwa wafanyabiashara wanaoongeza bei za bidhaa wakati huu.
Each county has been represented by only one healthcare worker and therefore leaving a big gap. We therefore request that more health workers should be trained urgently.
Needs to decentralize this issue of testing so that I think every region has a lab that is able to test and tell us as counties that these are positive or negative or whatever it is.
Biashara yoyote ambayo inaongeza prices za normal goods ama normal products zinazotakiwa pa wakati huu kwa sababu ya coronavirus, tuta revoke license yao mara moja na tutafunga hiyo biashara. Hiyo tamaa yako, utaenda nyumbani bila kitu.
In the US today, we're being told almost all the 50 states are affected. So all our 47 counties must be alert. We must all be vigilant, and we must all work together to ensure that we contain this disease.